Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali na nikusii tu kwa habari nyingi, hakikisha tunakaa karibu nasi usipitwe na taarifa zetu. Feisal Salum Feitoto ameonekana Zanzibar akiendelea kufanya mazoezi, na hii ni picha ambayo imepigwa siku ya jana, Feitoto akiwa anafanya mazoezi huko Zanzibar, kitu ambacho ni wazi kinaonesha ya kwamba Feitoto hayupo tayari kurudi Jangwani, huku CEO wa Yanga akiwa amemtumia barua ya Feitoto kuja kujiunga na wenzake kuendelea na mazoezi, lakini Feitoto ameonekana huko Zanzibar akiwa anaendelea kufanya mazoezi, jambo ambalo linaibua hisia tofauti kwa mashabiki na wapenzi wa soka. Sasa sakata hili licha ya kuandikiwa barua ya kutakiwa kurejea kikosini baada ya kesi yake kumalizika, kiungo Feisal Salum Feitoto bwana yuko zake Zanzibar. Mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine alimwandikia barua Feitoto ya kumtaka kurejea kikosini baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF kutamka kuwa mchezaji huyo ni halali wa Yanga kwani bado ana mkataba mpaka mwaka 2024. Lakini Feisal Salum Feitoto ameonekana pichani hapo kama jinsi ambavyo unashuhudia akiendelea na mambo mengine huko Zanzibar bila kuripoti kambini Yanga kama ambavyo alitakiwa na barua jinsi ilivyo state. Sasa mchambuzi wa soka SHAFFIH DAUDA ameamua kuelezea kiundani zaidi sakata hili la Feitoto, ikiwa mashabiki wa soka wa Yanga wameshachoka na hizi mambo ambazo zinaendelea. Washachoka. Feitoto mwenyewe alishawaaga mashabiki wa Yanga kwamba anaondoka, lakini pia amekuwa akiposti vituko vingi vingi sana, na mara ya mwisho kwenye ukurasa wake aliposti picha ya Simba na kuibua tena mambo mengine. Sasa ni wazi mashabiki wa Yanga wamechoshwa na vituko ambavyo Feitoto amekuwa akivifanya, na mara nyingi tunafahamu soka la Bongo, soka la Tanzania, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu. Kwa hiyo ukionekana unaonyesha mambo ambayo hayapo sahihi, mara nyingi tunashuhudia wachezaji wakifukuzwa au wakivunjiwa mikataba, lakini kwa Feitoto yeye ndiye ambaye anahitaji kuondoka katika timu ya Yanga huku akiwa bado na mkataba, lakini pia timu bado inamuhitaji, na jambo kubwa ambalo linasababisha yote haya inadaiwa kuwa ni maslahi, huku akihitaji mkataba wake, tukizungumzia swala zima la malipo, mshahara wake uweze kupanda. Sasa SHAFFIH DAUDA ameweza kuandika mambo mazito sana. Ikumbukwe nilikusogezea taarifa kwamba Feisal Salum Feitoto baada ya kuandikiwa barua, yeye kaongeza mwanasheria kwa ajili ya kureview kesi yake ambayo bado inaendelea. Sasa SHAFFIH DAUDA amesema ya kwamba kisheria watu wakiwa bado na kesi, inawezekana vipi mchezaji akarejea kazini au anatakiwa kurejea baada ya kesi kuisha? Hili ni jambo ambalo anauliza SHAFFIH DAUDA kwamba kesi bado inaendelea, na je, kisheria watu wakiwa bado na kesi ambayo bado inaendelea, inawezekana vipi mchezaji akarejea kazini au anatakiwa kurejea kazini baada ya kesi kuisha? Yanga imemwandikia barua Feisal Salum Feitoto kurejea kambini mara moja. Hii ni baada tu ya kamati kuandikiwa na mwanasheria kutaka review ya hukumu ambayo ilitolewa na kuwasilisha kwa review. Maana yake upande mmoja haujakubali hukumu, kwamba kama review hiyo imewasilishwa tena mahakamani na Feitoto ameongeza mwanasheria mwingine kwa ajili ya kureview, ina maana upande mmoja haujakubaliana na hukumu, na ni sawa mchezaji arejee huku akiwa na kesi na klabu, jambo ambalo bado linaibua utata mkubwa sana. Hapa SHAFFIH DAUDA amesema Binafsi naendelea kufuatilia kujua FIFA wanaagiza nini katika hili. Wataalam tupeni mafunzo kisheria. Fei anapaswa kurejea sasa au atarejea au kuondoka kesi itakapofikia tamati. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Sasa ukifuatilia jambo hili utagundua kwamba pointi ambazo ameziandika Shafii ni kubwa mno. Amehoji maswali ya muhimu sana kuhusiana na sakata hili la Feitoto. Na nikukumbushe tu, siku chache zilizopita Shafii aliandika tena kitu kingine kikubwa sana kwamba baada ya majibu ya kamati imeonekana wengi wanadai haki haijatendeka. Maswali mengi nayojiuliza ni kuwa ili haki iwe imetendeka basi inapaswa Yanga kuonekana imeshindwa. Bado kuna ukakasi kwenye tafakuri ya hili swala. Maisha ya mpira wa miguu au hata taasisi yoyote, watu kuja na kuondoka, ila taasisi zinasalia. Sidhani kama Yanga wanamlazimisha kiungo maestro asalie kwenye timu yao, bali wao wanataka taratibu tu zifuatwe. Dijan aliondokaje Simba? Mnakumbuka? Hili ni swali ambalo anahoji hapa SHAFFIH DAUDA kwamba Dijan aliondokaje Simba? Je, mnakumbuka? Yanga ni klabu ambayo ina wanachama na mashabiki wake ambao wamechagua viongozi kuwawasilisha kwa niaba yao. Yanga pia ni wabia kibiashara ambao wanataka kuona sura safi ya taasisi ambayo wamewekeza pesa zao. Ulitarajia wakubali vitu viende kienyeji? Mimi kama ningekuwa mshauri wa Feisal Salum Feitoto, najua ni ngumu yeye kuweka wazi timu ipi inamtaka kwa kuwa FIFA wana mtego wa influence of third party, yani shinikizo kutoka pande fulani. Ndio maana huwezi kuona timu inayomtaka ikajitokeza, ila kuna room ya Feisal na Yanga kuifikia. Kwa kuwa Feisal ana mkataba na Yanga kwa mujibu wa kamati, basi aende tu kuomba value yake pale Jangwani, watampa thamani yake halisi, kwa kuwa Feisal wa mwaka 2020 hawezi kuwa kama value, hawezi kuwa na value ile ile kwa sasa, kisha kijana akasake maisha yake kwa kudeposit mzigo watakaosema. Leo hii tutashangilia kwa kuwa lipo Yanga, ila kesho linaweza kutokea Simba, Mtibwa au Namungo kuwa mchezaji kaamka tu anasema hana furaha na anahisi kuteswa, hivyo anavunja mkataba na kuondoka. Hapana, vitu haviendi hivyo. Kulipwa kidogo tofauti na wengine sio dharau, kwa kuwa kila mtu ana namna yake ya kujadili mikataba yake. Labda kutopewa gari sio dharau. Ukirejea kwenye mkataba kuna sehemu mliahidiana, hiyo sio suala la kutokuwa na furaha, bali suala na kimkataba mmekubaliana vipi. Kila kijana wa Kitanzania anamtakia heri Feisal na tunampenda kuona mwenzetu au wenzetu wakipata maslahi mazuri sana, ila mwisho wa siku kuwa na management sahihi ambayo watakupa thamani yako sahihi. Mpira umebadilika sana, kinachoandikwa ndicho kinapaswa kutekelezwa. Tupo wengine ni freelancers, wapo wengine wanalipwa ujira mdogo tu, ila mwisho wa siku ni makubaliano yenu tu. Maneno mazuri kabisa ya SHAFFIH DAUDA kuhusu sakata hili la Feisal Salum Feitoto ambalo limegusa na kuibua hisia tofauti.